Hongera sana mzee.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Habari za kazi?
Nzuri.
Ndiyo.
Okay, mimi nimekupongeza kwanza kabisa kwa sababu nimeona shamra shamra nyingi sana siku ya leo wakiwa wanakupongeza kustaafu kwako.
Ndiyo. Sawa sawa.
Mimi naamini kustaafu sio jambo dogo.
Ni kweli.
Umefanya kazi tangu sijajua umefanya katika utumishi miaka mingapi, lakini sasa hivi umefikia miaka 60 ambapo umeenda kustaafu na unaenda kufanya mambo mengine.
Ndiyo. Sawa sawa.
Binafsi niseme hongera sana kwa sababu si jambo jepesi.
Asante. Nashukuru, asante sana.
Ni wengi ambao walitarajia labda wangefika mpaka mwisho kustaafu, lakini wameshia katikati.
Ni kweli.
Aidha kwa kube terminated, kwa utovu wa nidhamu au wengine labda majanga mbalimbali, lakini wewe umefikia hatua ambao kweli leo wenzako wanakupongeza.
Kweli. Okay. Ndiyo.
Kwanza kabisa nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio la kwanza ni kuishi katika maisha ya kumcha Mungu. Hilo la kwanza kabisa. Lakini la pili, kufuata kanuni, taratibu na sheria za utumishi. Ukishaviishi hivyo, utakuwa
Uko mikono salama.
uko mikono salama kwa kweli. Naam, naam.
Kwa kifupi tunaweza tukapata historia yako ya kazi mpaka unafikia hapa.
Yeah. Sawa sawa. Yeah. Nilizaliwa mwaka 1963 tarehe 1 mwezi wa 10 katika zahanati ya chuo cha uchungaji Makumira. Wakati huo mzazi wangu akiwa anachukua kozi ya uchungaji.
Ndio.
Baada ya pale alitumikia kama mchungaji Tanga, Pangani, Utai, lakini mwisho wa siku akabadili kada ile na kurudi kwenye kada ya ualimu, na alianzia chuo cha ualimu Singa chini mnamo mwaka 71.
Walimu.
Mwaka 72 akahamia Marangu chuo cha ualimu, na pale ndipo nilipoanza darasa la kwanza
Ukiwa unaitwa nani?
nikiwa naitwa Jackson Moses Shechambo.
Sawa sawa.
Baada ya pale tuliendelea kuhama na mzee, alihamia chuo cha ualimu Usangi. Akiwa pale Marangu akawa mkuu wa chuo na akahamishwa kama mkuu wa chuo kwenda kuanzisha chuo cha ualimu Usangi. Wakati ule akahama akaenda chuo cha ualimu Tandala, na baada ya kumaliza chuo cha Tandala pale mwaka mwishoni, Tandala Makete, miaka ya mwishoni mwa 80 alihamia Sumve Mwanza.
Tandala iko wapi? Makete, ndio.
Kwa hiyo kote kule tulikuwa tukifuatana naye, lakini walipokuwa wanahamia Sumve mimi nilibaki Moshi, shule ya sekondari Lomwe, form 1 na form 2, form 3 nikahamia shule ya sekondari Vunjo, ambapo ndipo nilimaliza elimu yangu ya sekondari. Baada ya pale nikachaguliwa kwenda chuo cha ualimu Tukuyu, ambapo nilianza mwaka 83 na kumaliza mwaka 85 na tatu, 1983 mwezi Juni, na kumaliza Juni,
83. 83. Sawa sawa. Hapo naamini kuna wengine walikuwa bado hata hawajazaliwa.
naamini watu hawajazaliwa wengi tu, na kumaliza Juni 1985.
Sawa sawa.
Julai 85 nikajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa Mafinga, ambapo kwa mujibu wa sheria pale nilikaa miezi 6 katika mafunzo ya awali yani.
Kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa.
Baada ya pale wakati tunatumia mwaka mzima. Baada ya pale nilichaguliwa kubaki pale Mafinga. Kwa sababu gani? Nilishinda kwenye range baada ya kupiga risasi 10 ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwenye bull, yani kwenye target.
Ndio. Kwenye target. Sawa sawa.
Target. Wakasema nibaki. Kauli iliyosababisha niondoke ni ile kauli ya kuambiwa sasa huyu angekuwa vita vya Kagera, huyu angekuwa anaenda mstari wa mbele.
Kipindi kile vinaendelea.
Basi ya nikaogopa.
We ukaogopa. Ulihofia kwamba usingerudi au ukaona hii kazi.
Yaani nilijua kabisa kwamba sasa sikuwa na interest ya jeshi kwa kiujumla kutokana na hali halisi, lakini baadaye nilipenda.
Okay, okay. Okay.
Lakini wakati huo nikawa naona Mungu alikuwa amenipangia tu ni mwalimu.
Ushahamia kwingine. Okay, kwa ukaenda chuo cha ualimu.
Nilienda pale baada ya kutoka ualimu.
Bado kutoka ualimu. Sawa sawa.
Baada ya kutoka ualimu. Kwa hiyo wale walitaka nibaki pale. Sasa wao walipaswa waeleze kwamba tunahitaji uwe mwalimu hapa jeshini.
Katika masomo ya jeshi.
Sasa wao walisema tutabaki jeshini. Kwa hiyo nikaona ya.
Ukaogopa kwa sababu hapa naweza nikaenda vitani, mambo yakawa mengine.
Kwa hiyo nikaja nikamalizia Mlalakuwa miezi 6 iliyobaki.
Pale Mlalakuwa tulikuwa tunakuja mpaka Ruvu JKT, na kimsingi si ndo waanzilishi wa timu ya Ruvu JKT football.
Na nimesikia kwamba ulikuwa mchezaji mzuri sana.
Nilikuwa mchezaji mzuri tu, mzuri.
Sana sana.
Na kipindi kile walinipa jina la Mogela. Nafikiri vitu vya Mogela
Alikuwa Mogela yupi sasa? Moses Mogela?
sio nani Zamoyoni Mogela.
Zamoyoni Mogela.
Zamoyoni Mogela.
Sawa sawa. Okay.
Kulikuwa na Method ya Mane Marehemu, Zamoyoni sasa mwenyewe yule wakati akichezea klabu ya Simba.
Method mwenye sawa sawa.
Walinipa jina lile kwa ajili ya mambo nilikuwa nayafanya.
Okay, uko vizuri sana.
Yeah.
Sasa ajira yako ya kwanza kabisa ulianzia shule gani?
Ajira yangu ya kwanza kabisa kimsingi nilipangwa Korogwe.
Korogwe mazoezi.
Korogwe mazoezi. Lakini nilipata shida ya malaria. Baada ya kuugua malaria, mzazi wangu akasema huwezi ukaishi nchi ya joto kwa kipindi hiki.
Of course ndio.
Kwa hiyo nikahamia Mlalo, wilaya ya Lushoto. Na wilaya ya Lushoto nikapangwa Mlalo Mwangoi.
Mwangoi.
Kwa hiyo shule yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni shule ya msingi Moa.
Moa. Sawa sawa.
Nilifanya kazi pale miaka 2, baada ya pale nikahamia shule ya msingi kwa Maramba kama mwalimu wa kawaida, na pale nilikaa miaka 7.
Ndio.
Nikahamishiwa shule ya msingi Ndeme kama mwalimu mkuu, Ndeme iliyoko Mlalo, shule ya msingi Ndeme kuwa mwalimu mkuu. Na pale niliendelea kuwa mwalimu mkuu kuanzia mwaka 93 mpaka 2002 ambapo nilihamishiwa niliteuliwa kuwa mratibu elimu kata ya Hemtoye. Nikiwa Hemtoye pale niliteuliwa pia kufungua shule ya Hemtoye sekondari kama kaimu mkuu wa shule. Kwa nikakaa pale kwa muda wa miaka 4 nikitumikia kada zote mbili, huku mratibu na huku mkuu wa shule.
Okay.
Kwa hiyo pale nilijifunza mengi kwa sababu nilikuwa nahudhuria vikao vya TAHOSA, wakuu wa shule ngazi ya kanda, ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda, ngazi ya taifa. Kwa hiyo nikawa nimejifunza mengi.
Kwa sasa hivi umestaafu ukiwa kama afisa elimu kata, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Ni kitu gani kwako unadhani kitakuwa kimebaki kumbukumbu kwa katika utumishi wa umma?
Katika utumishi wangu kumbukumbu ambayo ninayo ni mafanikio ya wanafunzi wangu ambao nimewafundisha. Mmoja ni katibu msaidizi wa bunge pale, anaitwa Bakari Kishoma.
Okay. Okay.
Wa pili ni dokta ambaye juzi ndio amepata nani yake ya udaktari PhD.
PhD. PhD yake.
Wapo vijana wengi kwenye kada mbalimbali, maafisa utumishi wanakumbuka.
Na wanalikumbuka hilo? Wanakumbuka.
Ya, na la kufurahisha zaidi, hata katika safu ya maafisa elimu kata yupo mwanafunzi wangu Mwalimu Sabuni.
Okay. Yupo mwanafunzi wako? Taja jina. Kishuko.
Kishuko.
Okay.
Ali Sabuni, Ali Sabuni.
Ali Sabuni.
Ni mwanafunzi wangu nilimkuta shule ya msingi Ndeme akiwa darasa la 6.
Sawa sawa. Okay.
Ya, kwa hiyo wanafunzi wangu ambao nimeandaa.
Sawa sawa.
Ya.
Kweli hilo jambo la kujivunia.
Jambo ya.
Ukiona kwamba kuna mtu umempandisha mpaka amefikia hatua fulani na anafanya na mkakutana kwenye kada moja, iko vizuri sana.
Naam. Ndio. Kada moja. Sawa sawa.
Na ni jambo gani ambalo unadhani kwamba hutakuja kulisahau?
Katika utumishi jambo ambalo sitakuja kulisahau, yapo mengi, lakini jambo moja ambalo sitaka nisahau ni baada ya kuwa afisa elimu kata ya Dule na shule yangu mojawapo, shule ya msingi Kibomboi, ikashika nafasi ya mwisho kimkoa, kitaifa.
Kitaifa.
Yaani kiwilaya ni ya mwisho, kimkoa na kitaifa. Lile jambo linasononesha sana kwa sababu tulipofika mkoani ni miongoni mwa waliosimamishwa kutoa maelezo kwamba kwa nini shule ya kwenye kata yangu ikawa ya mwisho.
Ya mwisho.
Na kitendo kile kiliwasononesha hata marafiki zangu ambao wanajua utendaji wangu na uwezo wangu katika utumishi.
Uwezo wako. Kwamba nini kimetokea.
Nini kimetokea? Walikuja wakanihoji, bwana kuna shida gani? Na wakati huo ukumbuke nilikuwa na miezi 2 toka nihamie kwenye ile kata. Kwa hiyo maana yale matokeo hayakuwa yangu, lakini nilibeba ule mzigo.
Okay. Ya kwako. Lakini inabidi uyabebe. Okay.
Kitendo kiliniuma sana kile.
Kilikuuma sana.
Ya, ndio.
Lakini all in all ulitoka na mambo yakaenda.
All in all, nilikuja na niseme tu nilifurahia kwa sababu mtihani mwaka jana ile shule walitoka kabisa katika 20 duni. Ya, kwa sababu ilipasisha wanafunzi kwa 50%. Na mwaka huu pia imefaulisha kwa 50%, ambapo tuseme kimsingi toka Januari mpaka Septemba nilikuwa bado katika usimamizi wa shule zile.
Okay. Sasa umestaafu.
Naam.
Wakati huko kazini tulikuwa nasikia wakisema pale kwamba ni mtu ambaye ulikuwa ni cooperative sana.
Naam.
Kushirikiana na wenzako vizuri, ni mcheshi, ni mtu ambaye watu wengine hawaamini kama kweli imefika miaka 60.
Ndio.
Ni kwamba miaka 60 kweli imefika, na ndio maana nikauliza, nilikuwa najaribu kuuliza kwamba umesoma wapi wapi, nione kama labda mwenzetu ama uliruka somewhere, lakini naona kote ulipita.
Yeah. Kote
Kwa zile sifa ziko zinatajwa pale, maana wengine wanadhani kwamba hata ndevu huna.
Ndio.
Au ni kwa sababu ulitoka jeshini nini unakuanga.
Yeah.
Shechambo ni mtu aina gani baada ya kustaafu?
Ndio.
Atakuwa ni mtu aina gani? Maana kuna kubadilika pale.
Shechambo hana tofauti na Shechambo mlikuwa mnamfahamu.
Ndio.
Yeah. Ni mtu, ni mcheshi, ni mtu wa ibada sana, ni mtu wa shughuli zake za kijamii kama kawaida, na kukaa na wajukuu. Yeah.
Unajukuu mpaka sasa?
Na mjukuu mmoja.
Oh.
Naam, kwa kijana wangu wa kwanza.
Kwa kijana kwa kwanza wa kiume au kike?
Yeah, wa kiume.
Wa kiume.
Ndiyo.
Vizuri sana. Kwa hiyo tusitegemee kumuona Shechambo mwingine. Sio kasema sasa hivi bwana nishastaafu msije tena nyumbani.
Ah, Shechambo mwingine. Hapana, tena nakaribishwa sana.
Eh? Eh?
Ya, na bahati nzuri pale nilipojenga ni jirani na shule ya msingi Ndembe.
Chai nini eh? Ndio, ndio.
Kwa maana shughuli zote za kielimu unaziona pale, na bahati
Unaweza ukazisimamia pale kwa haraka. Na wakija kuomba ushauri, mkuu naomba tu ushauri hapa, usije ukamwambia bwana mimi nishastaafu msinita.
bila tatizo. Ya, hapana, nakaribishwa sana.
Vipi hujapata simu yoyote ya kupewa dili la hela?
Ah, simu ya dili la hela sijapata, lakini niliombwa kwamba bwana, unaonaje ukaja ukatusaidia Lwandai sekondari.
Kweli ile shule inahitaji.
Ya, lakini kwa kipindi hiki naamini maana halisi ya kustaafu ni kupumzika.
Tukupumzike. Okay.
Tumekuwa tunafanya kazi ngumu ambazo zinasumbua akili. Sasa hivi faraja nayoipata ni kwamba wakati umepumzika hutarajii kupata simu ya kukwambia nipe hiki, nipe hiki, andika ile taarifa hii.
Leta taarifa hii, fanya hivi, meke.
Ya, ingawa mwanzoni nilikuwa nasumbuliwa.
Tulikuwa tunataniana, tulikuwa tunaambia jamaa, tulikuwa tunaambia sasa hivi Mr.
Ya.
Shechambo amepumzika masuala nilete mimba.
Ndio.
Mimba ngapi?
Halipo tena.
Keme.
Hilo halipo.
Alipo kwa sababu umetulia na relax.
Halipo. Kwa nimetulia na mshukuru Mungu.
Hujapata dili yoyote ya kusema namna nilichokuwa nataka niulize pia.
Ya.
Hawajaanza kupiga simu, mzee kuna dili ya matikiti hapa.
Kaka,
Yaani hiyo ukipeleka dakika 2 unapata hela.
hayo hayaepukiki.
Aka.
Maana nimeanza kufuatwa, kuna kiwanja mahali fulani, kuna nyumba mahali fulani, kuna gari mahali fulani, kuna mahali fulani. Hiki naambia mzigo hujaingia, tulieni.
Subiri, tulia.
Tulia. Na haikuishia hapo. Nimepokea simu inayonieleza kwamba mimi niko hapa TAMISEMI, naitwa fulani bin fulani, nina cheo fulani, wewe ni mstaafu, unaitwa Bwana Jackson Shechambo, lakini hapa faili lako liko hapa. Sasa tunaomba ututajie jina la pili la nani yako, jina lako la kati.
La nani? Mrithi.
Jibu hapa nikamwambia kama una faili langu hapo mezani, unashindaje kujua jina langu la kati?
Kila kitu kipo.
Nitakata simu, sikutaka maelezo mengi.
Kila kitu kiko pale.
Kwa hiyo simu nyingine inabidi unazipuuzia.
Iko hivyo.
Lakini kwa kweli hali utapeli ni mwingi, ni mwingi.
Unazipuuzia kweli. Utapeli ni mwingi. Ni mwingi sana. Aisee, hongera na Mungu akubariki uwe na msimamo fulani hivi ambao sio tena wa huruma, maana sasa hivi watakuja watu wamemeza viwembe huko.
Amina, amina, asante. Asante. Amina. Amina.
Bwana, bibi yangu ameza kiwembe mzee, nikopeshe milioni 1 hapo ninafanya kitu fulani.
Naam. Ya. Hilo ni kweli na hilo naliepuka. Na kuliepuka kwenyewe kwamba bwana mpaka sasa hivi. Na kimsingi hata hii lugha ya kikokotoo imesaidia sana kwa watu wengi.
Mambo yangu bado hajakaa vizuri. Ndio, ndio, ndio.
Bwana tushakumbuka kikokotoo hakuna hela.
Hamna hela basi watu wanaona tu wanapunguza.
Kwa hiyo watu angalau sasa wanajiuliza kikokotoo ni nini, anaambiwa zimepunguzwa. Kwa hiyo at least ile na yenyewe inapunguza kwa nani.
Imepunguza kidogo. Na ni kitu gani ambacho sasa ungependa kushauri kwa wale ambao bado wako kazini?
Ya ambao wako kazini, ambacho naenda kukishauri kwa kweli wawe na malengo. Mtu awe na malengo, kwa sababu usipokuwa na malengo inaweza ikafika mahali sasa una staff na babaika tu, sijui nafanya nini. Hela inakuja ile kabla hujastaafu kujipangia, kwamba nikimaliza nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Kwa malengo baada ya kustaafu au malengo kabla hujastaafu, kwamba naenda kufanya nini?
Ya, kama hujajipangia basi endelea na system yako uliyokuwa nayo ile.
Ya maisha.
Ukiamua kuingia kichwa kichwa, hauko watumiaji wazuri wapo, watazitumia bila shida.
Na watazitumia kweli. Kuna mwenzako mmoja wakati tunafanya mahojiano pale alidokeza akasema kwamba tunamshauri Mr.
Ndiyo.
Shechambo sasa hivi asije akaongeza mke.
Ndiyo.
Unapokeaje ushauri?
Kwa itikadi yangu hainiruhusu. Ana miaka 5 mbele mbele zaidi.
Tukimwangalia mbele naye anako kwa hiyo usije ukamuongezea mwenzake mambo yakawa tena mengine.
Kwa hiyo hilo halipo tena.
Aisee, msalimie sana.
Amina, zimefika.
Msalimie mama ambaye tunampenda, lakini pia nishukuru kwa niaba.
Asante, nashukuru sana. Amina, asante.
Nishukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Hii ni SeTV.
Amina.
Amina.
Asante na nyinyi nashukuru sana. Niwatakie kila la heri.
Naam, naam. Basi tunashukuru sana.
Amina.
Barikiwa.
Asante.
Haya, ndugu mtazamaji, na tunashukuru sana kwa kuwa na kipindi kizuri sana na mzee wetu Mr. Jackson Shechambo ambaye yeye amestaafu. Nakosea jina lako. Ni Shechambo Sechambo?
Ni sahihi. Ni Shechambo.
Shechambo.
Yeah.
Mr. Shechambo.
Yeah.
Asante sana.
Anyway, kwa sababu nalikubali tunavyoitwa kwa sababu gani? Kuna wengine lafidhi yao wanatumia kina se hasa sehemu za nani? Sehemu za bonde na kule Njombe.
Za bondeni kule. Njombe.
Kwa kikuita unaitika, lakini kimsingi ni Shechambo.
Unaitika Shechambo.
Yeah.
Mimi nalijua vizuri kwa sababu nilishasoma na mtu anaitwa Christine Shechambo.
Sawa. Sawa, yule kwa mdogo wangu.
Kwa marehemu, Mungu amrehemu.
Yeah, marehemu ndiye. Amina.
Basi naomba nikupatie nafasi ya kusubscribe lakini pia kulike katika channel yetu ili uweze kupata vitu vizuri kama hivi.
Asante, nashukuru sana.
Tunaongea na wastaff kama hizi ni baraka.
Amina, asanteni sana.
Asante sana.
Nawakaribisha sana, karibuni Mlalo kwa sasa ambako ndo maskani kabisa kwa kipindi hiki.
Asante. Nashukuru sana. Tutafika Mlalo tuone maisha baada ya kustaafu ili tu inspire na sisi wengine.
Karibuni sana. Asante, asante sana. Mbarikiwe sana. Asante sana.
Asante baba. Asante.
Mimi naitwa Martin Paulo Lukindo, afisa elimu kata Sunga. Leo tumekuja hapa kwa lengo moja tu la kuweza kumpongeza na kumwaga kaka yetu Jackson Moses Shechambo ambaye kiukweli leo amefikia mwisho katika maisha ya utumishi, amestaafu, na hivyo tumekuja hapa kumpongeza na kuweza kumwaga na kumtia moyo katika maisha mapya ambayo anakwenda kukutana nayo kama mstaafu.
Shauri.
Ushauri ambao tunataka kumpatia kaka yetu Jackson Moses Shechambo, amekuwa mtumishi mwema kwa kipindi kirefu na amekuwa mwaminifu, na sasa anapokwenda katika maisha mapya sasa ya kustaafu, tunamwasa tu kwamba basi Mungu amsaidie aweze kutumia zile fursa na nafasi ambazo Mwenyezi Mungu amempatia kuweza kuendeleza maisha yake yaliyobaki na kutumia vizuri rasilimali hizo kwa ajili ya kujinufaisha yeye binafsi pamoja na familia yake kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu
Afisa elimu kata ya Shume. Kwa ushauri kwa mwenzetu anayestaafu, tunamshauri awe, yani kabla ya kustaafu, mimi najua atakuwa amejiwekezea na atakuwa amechagua biashara au kitu chochote cha kufanya ambacho kitakuwa kinamsaidia katika maisha yake, vitu kama vile ufugaji wa ng'ombe, kuku, kilimo, ili kwa sababu sasa hivi maisha ni ya kustaafu, ameshamaliza utumishi wa umma, vitu ambavyo vitakuwa vinamsaidia kabla ya kupata mafao yake, na matumaini kwamba Mungu atamjalia, ataendelea vizuri kujihudumia yeye mwenyewe na mke wake na watoto kwa muda uliobaki wa maisha yake.
Mimi naitwa Mwalimu Ernest William Faraji, afisa elimu kata ya Kilole. Kwa ujumla nimefurahishwa sana na namna kaka yangu, rafiki yangu Mwalimu Shechambo alivyofikia hatua ya kustaafu. Wapo wengi walitamani, wengine wamebakisha hata mwaka, wengine miezi, lakini Mungu amewachukua kwa wakati. Sasa neema hii ambayo Mungu amempa, mimi naona kabisa kwamba kuna upendeleo ambao Mungu amefanya. Sasa kama katika maisha yake alikuwa akiendelea kumtegemea Mungu na kumtanguliza katika kila jambo la maisha yake, basi ingekuwa ni vizuri hata anapokuwa uraiani aendeleze nafasi hii. Wengi wanaomtegemea Mungu wanaishi miaka mingi, lakini wakionekana kuwa na maisha ya ujana, yaani anaonekana siku zote hazeeki, kwa sababu kuna nguvu nyingine anayoitegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika shughuli zote alizoziandaa kwa ajili ya kustaafu, vile Mungu ametoa kibali aanzishe shughuli hizo zimsaidie yeye na familia yake, basi ni vizuri aendelee kumtanguliza Mungu ili ziendelee kudumu katika maisha yake, Zimsaidie. Na labda ni ushauri mkubwa ninaotaka kumpa ndugu yangu ni kwamba kama amekuwa mtumishi mwema na akafikia hatua njema hii ya kustaafu, kwa vyote kuna mambo mapya ambayo anaweza akawasaidia watu wengine wanaomzunguka katika mazingira yake, hususani watumishi wengine walioko nyuma yake. Kwa hiyo ni vizuri akatumia nafasi hiyo wakati wa kujichanganya na watu awashauri yale aliyofanikiwa kufikia katika hatua aliyofikia, ili na wengine walioko katika utumishi wafike mwisho mwema kwa yeye kama alivyofika.
Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 2023. Tumejumuika hapa maafisa elimu kata wa halmashauri ya Lushoto kwa ajili ya kumuaga mwenzetu aliyekuwa naye afisa elimu kata ya Dule M, Mr. Jackson Moses Shechambo, ambaye amekamilisha utumishi wake serikalini na utumishi uliotukuka. Tunampongeza kwa sababu alikuwa ni mtumishi mwenye nidhamu, mtumishi ambaye alikuwa anajituma. Nitumie fursa hii kuwaasa watumishi wengine ambao wanaanza kazi na pia wanaokaribia na walio katikati ya utumishi, swala zima la utumishi, ili tuweze kumaliza muda wetu wa utumishi vizuri. Pale siku ya kwanza unaporipoti kazini, lazima kichwani kwako uweke habari ya kwamba ipo kustaafu.